Wewe Kipchumba Murkomen, tunakuambia hivi, hiki kikiti umekalia si ya kuongoza ati ni ya Ruto peke yake ndio utakana umtetee. Hii kiti ni ya kutetea kila mtu mwenye ako huku ama ako kule. Ndio maana inaitwa kiti ya usalama. Hii majukumu ulipewa si ya kulalia upande moja. Hii majukumu umepewa ni ya kubalance kila mahali. Ukiona huku ni kubaya unarekebisha, na ukiona tena huku si kuzuri unarekebisha. Haina ati ubaguzi, ati ulalie upande moja. We umelalia upande ya Ruto peke yake na unatetea Ruto peke yake. Hmm? We Kipchumba Murkomen, tunakuambia na tumekuona. Kazi yako tu ni kuonyi Riggy G, ni kuambia Riggy G bila atafungwa, bila atashikwa. Hiyo tu, hakuna kitu unaongea maana, na si tumekuambia Kipchumba Murkomen, hii takana miaka inakuja ama mbele tunaenda, takana ustakiwe na takana uanzishwe mashtaka, kwa sababu hii kitu umeifanya kuwa ya jamii moja na kuwa inalalia saidi moja peke yake. Mtu wa kwanza kustakiwa ni wewe, na ni wewe umeongoza hii kiti mbaya, kwa sababu kama uko kwa usalama, utakana ujali kila Mkenya na ujali kila mtu. Hapo sasa unasema matamshi, na matamshi hata yako ndio inakuanga mbaya zaidi, na matamshi yako hata ipendezingi Mkenya mwenye anakusikiliza. Matamshi mnatoanga matamshi mbaya kabisa. Kumbukeni wakati mlikuwa mnasema watoto wapigwe risasi, ilikuwa matamshi mbaya kabisa, nilikuwa matamshi yenye inaleta mgawanyiko hapa Kenya hii, kwa sababu watu wa kwanza kushikwa ni nyinyi, na watu wa kwanza kufunguliwa mashtaka ni nyinyi. Hmm? Alafu saa hii hii kiti umeichukua ya upande moja peke yake. Hmm? Tunakuona Kipchumba na tunakuangalia, tunakumulika kabisa. Sasa ongeeni yenye mnaongea, ongeeni kwa Gachagua vile mnaongea. Na wacha nikuambie Kipchumba, hakuna penye utawahi kushika Riggy G na hakuna penye Riggy G utawahi kumweka ndani. Hapo sahau kabisa, hapo sahau kabisa, sahau hilo tu sentensi unaletanga ati ndashika Riggy G ama Riggy G atawekwa ndani. Hiyo ni uongo na umejidanganya. Ukitaka Kenya ichomeke, jaribuni kitu kama hiyo. Kwanza jishikeni nyinyi wenyewe kwanza, takana mstakiwe kwa kutoa matamshi mbaya kabisa. Nyinyi ndio wa kwanza kutoa matamshi mbaya, alafu hii kitu umekalia we umeifanya kuwa upande moja, takana ustakiwe kwa hiyo.